Kampuni ya Soya One Limited imeendelea kuwa kampuni ya mfano, kwani ni moja ya kampuni ambayo imeendelea kusaidia jamii wakiwemo watu wenye mahitaji. Kwa leo tunaenda kuangazia kati ya wananchi ambao ni wakazi wa Nyansurura walionufaika na uwekezaji wa kampuni ya Soya One Limited, kampuni inayojishughulisha na uchimbaji wa mawe yenye dhahabu pamoja na shughuli za uchenjuaji. Haya ni makazi ya awali ambao wamekuwa wakiishi kabla ya kuhamia makazi yao mapya. Wanufaika wa mradi wa ujenzi wa nyumba mpya za kisasa ambazo zimejengwa na kampuni ya Soya One Limited ili kupisha shughuli za uzalishaji.
Huyu jamaa hakufanya mambo mengi sana, yeye alituita kama majirani. Yeye alisema kwamba mimi siwezi kufanya kazi na majirani, watu wanaumia. Kuingia mezani kweli ulikubaliana. Baada ya kukubaliana tukaingia kwenye mkataba, akasema kwamba mimi nitawahamisha kutoka hapa ndio nifanye kazi yangu. Baadaye ndio ikaendelea, tukakubaliana, ameenda amenunua sehemu, amejenga mji umekamilika.
Akikabidhi nyumba hizo kwa Matinde Chacha na Chacha Marwa, wakazi wa Nyansurura kata ya Nyandoto, mkuu wa wilaya ya Tarime Meja Edward Gowele anasema kuwa mkurugenzi huyo amekuwa mstari wa mbele kusaidia jamii.
Kwa namna ambavyo unajitoa kwa jamii. Mimi ni shuhuda wa mambo mengi, sio nyumba hizi tu. Tunapokuwa na changamoto, kuna shule watoto ni tunatoka kwenye familia duni. Wanakosa chakula shuleni, wanasoma kwa mahangaiko. Lakini sio umeshajitolea vyakula kusaidia shuleni. Kwa hiyo sio kwamba unaigiza, huo ni moyo wako. Kama alivyosema ndugu yangu hapa, nilikuwa nafuatia anavyoongea. Lakini tunapokuwa na mikusanyiko, tuna mahitajio ya ndugu zetu, marafiki, viongozi wa kiserikali wanapokuja, Soya huko mbele. Na wakati mwingine hatukwambii, ukiliona tu unakimbilia kuja kutusaidia. Tumekuwa na mwenge hapa, tumekimbiza mwenge wote mpaka tumeenda Tarime vijijini. Umeshiriki pamoja na sisi. Sisi tunaona na tunaona nani anatukimbilia, nani anajitoa. Kiukweli wapo matajiri wengi ambao wana vipato vya kuweza kusaidia wengine wenye uhitaji, lakini sio wote wanakuwa na moyo kama wa kwako. Na ndio maana nilikuwa nafuatia ndugu yangu anavyoongea, ni moyo wa kipekee.
Mkuu wa wilaya ameongeza kuwa maeneo mengine wakuu wa wilaya wamekuwa na mzigo mkubwa kutatua migogoro baina ya wawekezaji na wananchi, lakini kwa Tarime imekuwa tofauti.
Maeneo mengine mkuu wa wilaya anakuwa na kazi kubwa sana kwenda kutatua migogoro kati ya wawekezaji na wananchi. Wawekezaji na wananchi. Kwa sababu gani? Hawaijali ile jamii. Mheshimiwa Rais anachokitaka aone utulivu na wananchi wake wanafurahia uwekezaji ambao anasisitiza. So yaani katika uwekezaji wako, yani umeunga 100% kile ambacho Mheshimiwa Rais anahitaji. Mheshimiwa Rais anahitaji uwekezaji uwe na tija kwa wananchi. Huyu leo hata sahau maisha yake yote. Hata isahau Soya One Limited, hata msahau Mama Samia. Na ndio anachotusisitiza Mama Samia, tuje tuhakikishe wananchi hawa wananufaika na uwekezaji ambao kwenye maeneo yetu. Haya ni manufaa ambayo ndugu yangu umepata na umeongea vizuri sana, nikupongeze.
Gowele anapongeza kujengwa kwa nyumba hizo za kisasa na kuomba wawekezaji sasa kuendelea kushirikiana vyema na jamii inayowazunguka.
Nilijua labda ni kanyumba tu kadogo kama haka hivi kalumu, lakini nyumba nzima ambayo ndugu yangu huyu sasa hivi hata ndugu akija kumtembelea na amani, au uongo ndugu yangu? Kwa hiyo ni jambo jema, na kama mchungaji wetu alisema ni jambo la kimungu. Kabisa. Baba mchungaji umeongea vizuri sana. Na mimi nikuhakikishie sisi tunaendelea kusimamia amani kwenye wilaya yetu. Pawepo na utulivu. Amani sio vita tu. Amani hata kama pana migogoro kati ya mtu na mtu, tutasimamia. Na mimi niwashukuru wanatarime, wananiunga mkono sana sana. Tarime ya sasa sio Tarime ya zamani.
Ni kweli,
Ni Tarime ambayo watu tunashirikiana vizuri, tunazungumza, lakini tuna wawekezaji wengi ambao wanaingia ndani ya wilaya yetu. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha kwamba wawekezaji hawa wanazigusa jamii, uwekezaji unafanyika ambao ni wa amani na utulivu, pasipo na migogoro kati yao. Kwa hiyo ni umeonyesha mfano mzuri sana. Mimi nikupongeze kwa niaba ya serikali. Na haya ndio ambayo Mheshimiwa Rais anahitaji. Kama nitakaa hapa Tarime kumwakilisha Mheshimiwa Rais, alafu pana migogoro mikubwa ya wawekezaji na wananchi, hatuchukui hatua, sitoshi kukaa Tarime.
ni kweli.
Sitakuwa natosha. Huyu akinungunika huyu, Maana yake anamnukia Mama Samia. Lakini atakuwa analia kwa Mungu, na akilia kwa Mungu hawa wanaowekeza hawezi kupata faida yoyote. Lakini kama nyoyo zao zimetulia kama hivyo, zimefurahia, ndugu yangu Chacha na ndugu yangu Matinde, kwa kweli Tarime itakuwa, Tarime itanufaika kwa sababu watu wote wana amani na utulivu.
Awali, wananchi hao wamedai kuwa wameridhia kuhamishwa eneo hilo baada ya mwekezaji huyo kukaa nao meza moja na kuahidi kuwajengea nyumba za kisasa ukilinganisha na nyumba walizokuwa wakiishi hapo awali.
Huyu jamaa hakufanya mambo mengi sana, yeye alituita kama majirani. Yeye alisema kwamba mimi siwezi kufanya kazi na majirani, watu wanaumia. Kuingia mezani kweli ulikubaliana. Baada ya kukubaliana tukaingia kwenye mkataba, akasema kwamba mimi nitawahamisha kutoka hapa ndio nifanye kazi yangu. Baadaye ndio ikaendelea, tukakubaliana, ameenda amenunua sehemu, amejenga mji umekamilika. Baada ya kujenga mji ukamilika, ndio akaenda akatuonyesha. Sasa mimi kwa huyu Chacha, mimi ninashukuru sana kwa jambo ambaye amefanya. Nashukuru kwa huyu Chacha tangia amekuja hapa kini anafanya kazi.
Yaani ni kwamba hawa wawekezaji wengine wanapokuendeleza miradi yao wawe na mfano wa Chacha Soya kama anavyotendea wananchi wengine vyema.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kampuni ya Soya One Limited anasema kuwa ataendelea kusaidia jamii pale inapohitajika kama kauli mbiu ya kampuni hiyo inavyosema, jamii kwanza.
Haya yote tunayafanya kwa sababu ya taifa letu. Haya yote tunayafanya kwa sababu ya ushirikiano tunaopewa na serikali yetu. Hii serikali imekuwa ni serikali ambayo imekuwa na wivu mkubwa sana kwa wawekezaji hasa hasa wa ndani. Ukweli ni kwamba serikali yetu ina majukumu makubwa kwa sababu serikali ina watoto wengi wa kuhudumia, lakini na sisi kama sehemu ya serikali au sehemu ya sekta binafsi, mimi napenda kusema kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, haya tunayoyafanya ni kwa sababu ya ushirikiano sana sana unaotupa katika wilaya yetu ya Tarime. Umekuwa ukichukua hatua nyingi sana ya kutuita na kukaa na sisi na kutuambia kwamba maeneo yenu mnaofanyia kazi, tengenezeni mazingira ya umoja, tengenezeni mazingira ya kuishi na jamii kwa uzuri. Na ili tufike ni lazima tuungane na wananchi hao tulionao, tuwe na ushirikiano. Wakati unalalamika kwamba serikali serikali, lazima na uangalie kwamba umeitendea nini serikali, kwa sababu serikali mimi na wewe, ndio maana inaitwa serikali. Tusipolipa kodi, sidhani kwamba barabara itatengenezwa. Tusipolipa kodi, sina hakika kwamba gari ya wagonjwa itapatikana. Kwa hivyo mimi kitu ninachokiamini ni kitu kimoja kwamba wananchi mlitupa ushirikiano wa kufanya jambo. Mimi ninashauri wawekezaji, ndugu zangu, mahali popote mlipo, tuwe na wivu na nchi yetu. Tusipokuwa na wivu na nchi yetu, hamna atakayekuwa na wivu na nchi hii. Tuanze sisi, wengine wafuate. Tusipoanza sisi, tutaishia tu kulalamika. Kwa hivyo mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mwakilishi wa Rais, ninakuhakikishia kwamba tutaendelea kutoa ushirikiano kwa wananchi wako, tutaendelea kutoa ushirikiano kwa wananchi wetu, tutaendelea kulinda watoto wako hawa kwa kile ambacho tulicho nacho ili tuweze kufikia malengo kama tunavyopambana. Lakini pia kuna maeneo mengine tena tumeanzisha, maana kuna watu wa karibu wanne tunataka kuwahamisha, na tayari tumeshatafuta maeneo na tumeshayanunua na yako kwenye process. Kwa hivyo usishangae kesho na kesho kutwa tunakuambia pia njoo ukabidhi nyumba zingine, na sisi tutaendelea kufanya, na wewe usichoke.
Juma Mwita ni wakili wa kampuni hiyo, anasema kuwa maamuzi ya kujengea wananchi hao yameshirikisha jamii na kufanya maamuzi sahihi ili kuendelea kuwa na ustawi bora.
Kampuni ya Soya One Limited ni kampuni inayojishughulisha na masuala ya uwekezaji hususan katika uchimbaji wa dhahabu, na imewekeza katika maeneo ya kata hii na kata zingine za jirani. Lakini kikubwa, baada ya kuwekeza katika maeneo hayo, tukaona wananchi wanaozunguka maeneo yale Kuna mambo ama athari ambazo wanaweza wakazipata kutokana na shughuli za pale, na ndio maana hasa tukawiwa, kwa sababu slogan ya kampuni au vision ambayo tutasema ni wito wa kampuni ni jamii kwanza. Kabla hatujafanya chochote, lazima tuangalie jamii inayotuzunguka itanufaikaje, na sio kunufaika tu, itaathirikaje na shughuli zetu. Sasa tunapobaini jambo kama hilo, basi huwa tunakaa pamoja na wanajamii na kujadili nao kwamba shughuli za hapa ni za uchimbaji, zinahusisha kemikali na mambo kama hayo. Sasa tunafanyaje nyie mlioko jirani ili kuweza kuepuka madhara kama hayo?
Je, nini hasa mtazamo wa jamii wakiwemo viongozi wa dini juu ya tukio hili lililofanywa na kampuni ya Soya One Limited?
Imefanya jambo zuri ambalo ni la kibiblia pia. Tunaposoma kwenye kitabu kile cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 mstari wa 17 inasema, basi matajiri waagizwe ya kwamba wawe na moyo wa kushirikiana na watu wengine na pia wawe tayari kutoa mali zao ili kuwasaidia wahitaji. Kwa hiyo naamini ya kwamba hii kampuni imefanya vizuri kulingana na maandiko hayo ambayo nimeyataja. Kwa muda wa kila mmoja wetu anaweza akajisomea sehemu hiyo atakapofika mahali pale alipo au nyumbani. Kwa hiyo mimi nishukuru tu kwa jambo hili jema sana ambalo ni la kimungu ambalo hii kampuni imeonyesha. Mimi huwa nasikia tu Soya Company, lakini kuna mambo mengi huwa nasikia anafanya, anasaidia mambo wahitaji mbalimbali. Lakini leo niseme amenigusa hata mimi, maana anapomsaidia mshirika mwenzangu namna hii, hii ni heshima pia.
Hatimaye leo limeweza kutimia. Mimi ni mshukuru Mungu sana juu ya kampuni ya Soya One Limited kama jamii, pia na wale wawekezaji wenzake ambao wako labda ndani ya wilaya Tarime wajifunze swala hili kutoka kwa kampuni ya Soya One, na wao wakazidi kufanya ili kuijenga nchi, ili kulisaidia taifa na kauli za uwekezaji hususani katika wilaya kwetu ya Tarime inayoongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya Edward Goele. Nikushukuru pia na wewe Mheshimiwa wetu Mkuu wa Wilaya, mlinzi wa amani na usalama, kwa kuzingatia utulivu wa amani kwenye maeneo yetu ya wilaya pia. Ndio maana hata kampuni hii ya Soya One imeweza kustawi, imeweza kufanya shughuli kama hizi za kijamii. Mungu wa mbinguni akubariki, Mungu wa mbinguni abariki kampuni ya Soya One. Pia Mungu wa mbinguni ambariki mkurugenzi wake Mheshimiwa Chacha Soya, ambariki, afungue milango na hazina za mbinguni zikajae tele katika malango ya nyumba yake.
Vile vile, nini kauli ya wanufaika baada ya kukabidhiwa rasmi makazi mapya sasa?
Nilisema Chacha, una roho ya kipekee, na hii roho Chacha uendelee hivyo hivyo Chacha. Na mimi cha kuomba Chacha, umetufanyia mji mzuri Chacha wa kutamanika, lakini cha kuona na mimi naomba kwamba ukipata kasoro hata kadogo uniwekee na mimi kwenye mji wangu Chacha. Uendelee hivyo hivyo rafiki yangu.
Kwa hiyo Mungu azidi kumwongezea na wawekezaji wengine wazidi kuona mfano wanavyokwenda kwenye makazi ya watu. Ila ndio nilikuwa napongeza aniwekea hata kasora hata kadogo. Ndio kabisa hapo.
Hamna shida, hiyo tutafanya. Hauwezi ukaisha, hauwezi ukaisha. Nitaendelea kuwa karibu na nyie. Ni watu wangu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Slogan ni kwamba kutokana na kazi unayoifanya kiwilaya, na wewe unakuwa ni chachu kwetu sisi wawekezaji kuweza kuwa na ndugu zetu kama hao karibu. Maana kila sehemu unakoenda unasema kwamba tuishi na jamii vizuri. Na sisi kwa kuunga serikali ya Mama Samia Suluhu mkono, tumeona ni vizuri tuweze kutoa ushirikiano kwa namna kama hii. Na tutaendelea kuipa serikali mkono, tutaendelea kuiunga mkono na tutaendelea kufanya pale tunapoweza kama wawekezaji. Na wewe kama mkuu wa wilaya ambao umekuwa chachu kubwa ya kutuhimiza na kuwa karibu na sisi na kutuita ofisini kwako, tunakaa na wewe unatushauri vitu mbalimbali. Ndio maana tunafanya vitu kama hivi.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa. Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.